Muungano wa Maendeleo ya Wanawake umeteua baraza la watu sita ambalo litaangazia visa na malalamishi ya wanachama wa muungano huo.
Kila mtu.
Baraza hilo litakaloongozwa na mwenyekiti Phoebe Asiyo litahudumu kwa muda wa miaka 3. Shirika hilo pia limetangaza kuwa mtu yeyote anayetaka wadhifa wowote wa uongozi kwenye uchaguzi ujao ajiandikishe katika afisi zao.
Receipt of your notification of change of officials since 7th February 2024, together with the minutes of 9th December 2023, that was the AGM, Form 3 and Form 13, in accordance with Regulations 22 of the NGO Coordination Regulations 1992, ran together with Clause 4C of the terms and conditions attached to your certificate of registration.
The election then, which kicked off in March 2024, and you remember we were here and we announced the launch of the whole exercise has been going on. But the process started by recruitment exercise from the wards, sub-counties and the counties, and that any member of Maendeleo wishing to vie as a candidate in the Maendeleo elections from ward, sub-county, county and national level shall declare interest on a prescribed form to the head office.
Wanagenzi madaktari waliokuwa